Yo, mambo vipi, inakuaje? I hope uko fresh, uko vizuri. Leo hii kwenye Mtemi Titus nipo naye mgeni, atakuwa anajitambulisha anaitwa nani na anafanya vitu gani. Kama kawaida, I'm your boy Mtemi Titus, na make sure una subscribe, una like, alafu kitu kikiwa kizuri hakikisha una share na wana, una share na washikaji ili tuweze kusupport vipaji vyetu. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Wanakuita nani?
Wananiita Hyrax KB bro.
Hyrax KB.
Yeah.
Bwana, Hyrax KB ni nani hasa?
Hyrax KB ni mwanamuziki wa hapa Malindi. Yeah.
Unafanya muziki aina gani? Kwa sababu unasikia kuna muziki unaitwa sebene ama gospel ama
Mi nafanya secular bro.
secular. Na umespecialize na nini? Ama piano ama?
Afropop na hip hop.
Aha, kwa hiyo nipo na jamaa wa michano hapa, kwa hiyo bro, unaweza nipa freestyle?
Yeah. Mwambieni Mungu na lapisi na shetani, niko geto na lambwata na wanangu wa mtani. Sina pupa kama bikra kitandani, mi ndo superstar nataka jitokeze mshindani. Sisomeki hisabati nilimshinda Matiangi na chipuka ka corona na mfilisi hata mangi.
Tosha, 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 tosha. Hey, bro, umetisha, umetisha mambo, umetisha.
Shukrani.
Okay, kwanza tuanze na story yako binafsi. Unasoma?
Yeah, nasoma bro.
Tunamaliza lini?
Next year.
Inshallah, eh?
Yeah.
Alright, una manage vipi swala la muziki na at the same time darasani pale?
Bro, mziki uko na time yake pia nini wakati wa shule pia uko na time yake. Siwezi zichanganya, si unaelewa elimu tena iko na wivu.
Hey bwana, una manage vipi in terms of time? Maybe kurekodi mpaka likizo, kwenda studio session mpaka likizo ama vipi?
Yeah, kitu kama hiyo wanafanya mambo na mziki during holidays ama weekend hapo.
Aha. Na inapokuja kwenye swala lako la discipline ili kuhakikisha kwamba una stick kwa muziki na at the same time darasa unafaa kufanya vizuri, angalau usipotee kwenye game. Wewe una manage vipi? Kwa sababu hapo ndio kidogo kuna, alafu unaona mwamba ana post daily. Hey bro, hebu tuambie una post daily vipi?
Mi kwanza niko day school yani. So sometimes ikifika home huwa napenda kidogo niangalie mitandao yasemaje tena, ndo utakuta online most of time.
Aha, fresh. Anyway, ama swala ya masomo acha tuweke kando, tu focus na kitu kilichotuleta ambacho ni muziki. Sasa Hyrax, majuzi nimeona umepost, umetupia poster fulani.
Yeah.
Bila shaka mtazamaji utakuwa unaiona mahali hapa. Mwamba alisema kwamba yeye masuala ya muziki kidogo anafikiria kuachana na muziki. Bro, mbona ilikuwaje mpaka ukachapisha kwamba wewe na muziki?
Bro, kwanza kabla sija kujibu, ningependa nikuulize swali.
Ngoja, ngoja. Interviewer, when the interviewer becomes an interviewee. Bro, nataka kuniuliza swali.
Yaani tu kwa leo bro.
Twende kazi.
Nikikuuliza hivi, unadhani kwa nini shuleni huwa kuna mitihani bro? Unaweza nijibu hilo, kwa nini shuleni huwa kuna mitihani?
Of course it's all about assessment. Kulingana na kitu ambacho tunafunza shuleni ni assessment, watu wajue kile kitu ambacho umefunza unaelewa ama vipi.
Yeah. So kuposti vile ilikuwa nataka tu yani nieleweke yani. Unajua unaweza kuwa unafanya kitu afu ukakuta watu hawakufuatilii sana. Unapata? Sasa juu ile post ile kidogo niliona kuna watu yani bado wako na yani wanapenda yani niwe kwa mziki unapata. Maana ile time nilipost ile watu wengi walicomment mbona wache mziki, unaona? Wengine wakanifuata inbox, wengine mpaka wakanipigia vipi Hyrax bana, wengine hata sina namba zao nashangaa wamepata wapi. Sasa mpaka nilijuta yani kwa nini nilipost vile, alafu at the same time nikajiproud kidogo, kumbe kuna watu wanafuatilia kitu kama hiyo.
Bro, kidogo unanishtua eh. Yaani ina maana ulivyokuwa unapiga muziki ulikuwa unahisi bana, kwani najiimbia ama natungia ama vipi?
Iko waweza kuwa wafanya kitu lakini ukakuta yani wewe ndo ajifanyia, hakuna mtu mwenye anakufuatilia unakuta.
So, utajuaje kama kile kitu ambacho unafanya, yaani ni vitu gani ambavyo vilikufanya ukashuku ni kana kwamba unajifanyia?
Mimi mwenyewe tayari nilikuwa niko kwenye mapimo, yani najipima ili nijue sasa.
Kama kuna watu wanaifuatilia kweli au na waste time tu.
Ama kwenye chati jamaa ilikuwa ngoma zichomoi, mara uzini kwenye chati ama ni vipi?
Hata sio hivyo. Sijui kwambie vipi, lakini ni kitu kama hiyo. Unajua watu wengi sana wanaweza kuwa kuna ile umeweka ngoma yako, watu wanasema ah, tutaiangalia, lakini hawana hiyo time yani, unapata. Sasa unapiga vitu vizuri alafu havifuatiliwi na mtu yoyote, unapata. Sasa mimi nikasema acha jaribu kama kuna watu wanaifuatilia kweli. Nashukuru maana kuna wengi sana alikuta yani anaifuatilia na ile kunipa moyo nini, usiache mziki bro, maana tunakufuatilia nini, unapata. Pia wenyewe uliona kwa comments pale wengi sana yeah.
Yeah. Na ni changamoto gani ambazo unapitia? Tuseme wewe ni mwanafunzi, at the same time unafaa uwe una release ngoma, unafaa uwe kwenye game. Ni changamoto gani ambazo kidogo zinakulemea?
Yeah, changamoto ni nyingi bro. Unajua ukitoa kama ngoma hivi leo inafaa yani uipush, uipush. So unapata ile time ya kupush uko shule. Sasa inabidi yani ile ngoma haiendi venye unataka wewe, maana unajua kupush ngoma inahitaji muda zaidi. Unapata?
Ha, safi. Na tukiachia mbali swala hili la changamoto ambazo unapitia, maybe mwaka bado mchanga, ingawa tume sababu ya kwanza, unamwahidi nini yule jamaa ambaye anakufuatilia?
Ah, mi kuahidi tu kuna vitu vizuri vyaja na unapata. Kuna mambo mazuri yaja, collab zitakuja na kama ma videos zitakuja ndani ya hii mwaka yani. Yeah.
Alright, safi. Na ikitokea umepewa nafasi uweze kufanya collab na msanii mmoja mkubwa Pwani, utafanya collab na nani?
Pwani nzima. Msanii ambaye ningetamani sana kufanya collab naye hapa Pwani ni msanii mmoja hivi anaitwa Moto yani.
KLM. Kwa nini KLM? Na kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri, kuna mtu kama Trix fanya vizuri pia, kuna Kaziwa Kadhengi pia anafanya vizuri.
Unajua Kalamoto ni yani ni ma legend wale walianza mziki kitambo na wanaelewa mziki ni nini. So ukifanya kazi naye kidogo kuna ushauri anaweza kukupatia, unapata. Na kuna vitu vingi utasoma kwake. Ndio napenda yani ni kufanya vitu na watu ambao walianza mziki kitambo, ili upate kusoma mengi kutoka kwao.
Na iwapo leo kuna pengine kuna msanii mkubwa ambaye ushaimtumia ngoma kwenye simu akasikiliza and then akakwambia hapo bado bado haijatosha mboga,
Ya, wapo.
na in case ikitokea wewe unajisikiaje?
Ah, mi si wala za feel kawaida tu. Kama hapo last time kwa nikichat na Meja, nikamtumia some of my kazi zangu, sasa akaniambia production kidogo iko chini. So unaelewa maproducer huku kwetu wengine wako sawa, lakini kuna wengine kidogo analegeza. Sasa akaniambia kidogo na style nini production kubwa unapata. Akanitumania namba za producer wengine wakubwa wakubwa ili niweze kufanya nao. Yeah.
Ukiondoa pesa, ni changamoto gani nyingine ambayo inawakumba sana wanamuziki underground?
Ah, mimi sioni changamoto nyingine zaidi ya pesa. Unajua pesa ndio kila kitu bro. Pesa ndio kila kitu. Pesa ndio kila kitu. Unajua kama uko na pesa basi kila kitu ni shwari.
Aha.
Ambayo pesa zilivunja milima bro.
Kwa hiyo inapokuja kwenye swala la promotion bado tutazunguka pale pale kwa pesa.
Hapo hapo bro.
In case upewe, uambiwe uwezeshwe industry ya pwani ya muziki, unadhani ni kitu gani kinairudisha nyuma?
Ah, mimi naona tu uzembe tu. Uzembe huwa ndo warudisha nyuma industry, unaona. Lakini ingekuwa kuna juhudi na ile kujitolea, industry na inafika mbali. Yeah.
Neno la mwisho ule shabiki wako ambaye anakutegea, ambaye anakutazama kupitia Mtemi Titus leo.
Yeah. Mimi ningependa kuwaomba yani muendelee kunifuatilia katika mitandao yangu in Facebook at @HyraxKB, Twitter Hyrax KB Official, IG Hyrax KB Official, yeah, hivyo tu. Pia TikTok muendelee kunifollow. Kwa nangu follow kwa page la Mtemi Titus, au sio?
Thank you so much bro, nakutakia kila la heri bwana.
Ah, shukran bro.
Fresh. Nimetoka kupiga story na mwamba anaitwa Hyrax KB, jamaa ambaye anafanya vizuri kwenye game la muziki na ni rapper. Kwa hiyo umeweza kusikia kitu ambacho ameweza kuonyesha. Nimetoka kusikia kitu, anyway, ametisha sana. So guys, make sure una subscribe kwenye channel yangu pale @mtemititus. Make sure unamfuata pia Hyrax KB kwa channel yake. Hakikisha una subscribe ili tuweze kukuza vipaji vyetu vya muziki wa pwani. Kama kawaida, sio Mtemi Titus, na hivi ndio hufanya tunapokutana na wanamuziki katika harakati za kukuza vipaji. Bomba.